Uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kwa mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla, baada ya kuzindua wiki ya mwananchi pale Dodoma leo, amesema wamepanga kufanya sherehe za wiki ya mwananchi pamoja na shughuli za kijamii katika mikoa yote nchini. Msolla pia ameeleza swala la usajili baada ya kusema wanachama wa timu hiyo wanatakiwa kuichangia timu kufanikisha usajili wa wachezaji wawili wa kigeni.
Nataka niwazungumzie tu wana Yanga kuhusiana na usajili. Usajili unaendelea vizuri na nataka nisaidie tu kufafanua lililozungumza Dodoma. Wachezaji wale ambao tuliwahitaji, wale wa ndani na wale wa nje, wale wote ambao walikuwa wametangazwa tayari, wale washambuliaji wanne na kiungo mkabaji, wale wote tushamalizana nao. Ni swala la kuja, kama ambavyo kaimu katibu mkuu aliwahi kusema, usajili tulishamaliza wale ambao tulikuwa tumeanza nao mazungumzo, na swala tu la kuja, bado wale wawili wanakuja. Kwa hiyo nje ya hayo mengine ni kwamba usajili tulishakamilisha kwa wale ambao tulikuwa tumeanza nao mazungumzo. Sasa tunaendelea na mazungumzo kwa sababu tuna nafasi. Tumesajili watu wanane kutoka nje, tuna nafasi ngapi? Mbili. Hizi ndizo ambazo tulisema juzi Dodoma kwamba sio kwamba hawa wale wanane basi kati yao wawili wameshindwa kuja sababu ya hela haipo, hapana. Wale wanane tuliosema wale wapya wote ni kwamba tulishamaliza, ni swala tu la tiketi pamoja na kuja. Isipokuwa sababu tuna nafasi nyingine mbili. Tulichozungumza pale Dodoma ni kwamba wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika na wapenzi wachangie hizo nafasi mbili tuzitumie. Kwa hiyo haina maana wale tuliyosema wanakuja basi wamekwama, hapana. Yule mchezaji striker kutoka Ghana na yule wa Angola wanakuja, tulishamalizana nao, swala tu la muda uliokuja. Kwa hiyo tuna nafasi zile mbili ambazo tulisema kama uongozi katika kumpa nguvu mdhamini wetu, basi watu wachangie tuweze sisi kukamilisha wengine. Lakini swala sio swala kwamba wale wawili wameshindwa kuja kwa sababu mchango hujafanyika, hapana. Kwa hiyo ni kikubwa ni ufafanuzi, mipango ile ya wale wachezaji wapya wote wa ndani na wa nje ambao tulianza nao mazungumzo muda mrefu, ile ilishakwisha. Tuna bonus, tuna nafasi mbili bado zipo, na sisi tukasema okay, na wananchi na wenyewe wachangie. Kama mwaka jana waliweza kuchangia kusajili watu 10, basi hata mwaka huu wanaweza kusaidia kuchangia ili angalau kumpa nguvu yeyote yule ambaye ana udhamini.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla akielezea hapo wiki ya mwananchi, matukio mbalimbali, lakini akifafanua kuhusiana na swala la wanachama kuchangia ili kuweza kufanikisha nafasi mbili za wachezaji wa kigeni. Nafikiri hapa alichokuwa na nilichomuelewa zaidi ni kutengeneza ile bondi na wanachama kuwajibika kwenye timu yao moja kwa moja. Walau unapoona kwamba wewe kama mwanachama umeshiriki moja kwa moja kufanikisha jambo, unajua inakuwa ni bondi ile baina yako na taasisi.
Ndio.
Lakini kuliko wewe unaona kila kitu umefanyiwa tu, wewe umekaa tu unasubiri kazi zako mbili, kuzomea au kushangilia, wakati mwingine haijengi bondi.
Kabisa.
Unaweza kukurupuka tu kwa sababu huna ambacho ulichoweka moja kwa moja. Lakini hii nilichomuelewa ni kutengeneza bondi baina ya wapenzi na wanachama wa Yanga na klabu yao. Wanakuwa kabisa katika wachezaji 10 wale wawili tumesajili sisi.
Klabu ni mali ya wanachama.
Sasa tafsiri na kuachia wewe mshabiki na Mtanzania, tafsiri kwa namna wewe unavyoona.
Sema unajua hapo unafikiri wanaotafsiri kwa namna yao wanaotaka ni upande wa pili. Unajua ushabiki wa timu hizi. Kwa hiyo mkubwa mimi nilimsikia Dodoma. Alivyoongea alieleza vizuri kabisa, umeelewa eh? Na sio kwamba klabu haina uwezo wa kusajili. Kwa sababu klabu imesajili na inaendelea kusajili, si ndio? Ila kama ulivyosema Alex, na wale mashabiki pia kuwa sehemu ya mchakato sio dhambi. Sasa upande wa pili wao wanaitafsiri wanavyotaka wao na kuiamplify wanavyotaka wao kutaka kuharibu maana.
Wanatafsiri njaa.
Unanielewa vizuri eh? Kwa kajaribu kuiweka sawa.
Labda swali la msingi. Swali la msingi. Wanachama wachangie kipindi hiki cha usajili kufanikisha sajili hizo mbili, au wanachama waendelee kuwa katika mfumo ule ule uliozoeleka wa ada ya kila mwaka?
Sasa ada ni sehemu nyingine ya kuchangia ambayo unatakiwa uwe wanachama wako uhalalishe ni kuchangia ada. Hili ni mpango mkakati maalum kwa ajili ya kufanikisha jambo lao.
Wachangie kwa hiyo wanachama.
Ambao hii haihusu mwanachama peke yake.
Hii sasa inahusu hadi shabiki. Mnapewa utaratibu tu.
Lakini nadhani kama hiyo kuna bonus hiyo wangewapa washabiki na wachezaji pia wanaotaka kuwasajili kwamba nyie sajilini wawili tumewaachia.
Wachague.
Kwa sababu kwa hizi zote sajili wameshafanya, alafu wawili wanakuja kuambia hii changieni, na maana hilo ni chaguo la washabiki tu.
Yaani sijakuelewa Chembe.
Nasema kama ingekuwa imekaa vizuri, kama ingekuwa kuna wachezaji washabiki wanawataka, wani pendekezo la mashabiki, yani kwamba sisi katika usajili wetu tunapendekeza kwa sababu tumeona tuna tatizo la striker.
Yaani washabiki wenyewe bwana, sisi kwenye tunataka fulani na fulani.
Sisi simesema mnataka striker, sisi tutasajili striker fulani, defender tutasajili fulani. Kwa hiyo inakuwa ni utaratibu kila msimu washabiki wanapelekewa mapendekezo ya wachezaji ambao mwalimu anawahitaji na wao wanasajili wachezaji wawili.
Wanachanga.
Wasasi wangu mimi, zimebaki siku 7 kabla dirisha lijafungwa. Na inaonekana huu ni mpango ambao umekuja ghafla. Je, Luambano na Shafii Dauda amuoni kwamba Mshindo Msolla alipaswa kuja mapema na mapendekezo hayo kwa wanachama na mashabiki ili kusudi zikapatikana fedha za kuwasajili hao wachezaji?
Lakini labda ni kwamba hawa wachezaji kama ikitokea wanachama na mashabiki hawajachanga hawatasajiliwa.
Ya, kwa inavyoonyesha ni kwamba Yanga inachotaka ni kukamilisha wachezaji 10. Sidhani kama kuna ulazima wa kusajili hao wachezaji wawili, kwa sababu kwa saizi ukianzisha bakuli
Sasa tukianza kulegeza utaratibu, ile maana hasa ya mwenyekiti, bondi ya wapenzi wa Yanga wanachama na klabu yao, tutaanza kuinyong'onyesha.
Haitaki.
Mkianza sasa kulegeza vitu kusema kwani utakuwa sasa kumbe watasajili tu watutulia. Hii ni kutengeneza bondi baina ya mashabiki, wanachama na klabu yao, na sisi tumesajili wachezaji wawili.
Sawa. Kwa mimi pendekezo langu la kuishia hapo ili mchango uendelee.
Tuishie hapo.
Nadhani hiyo nafasi waachie washabiki wachangie kwenye dirisha dogo, mapungufu yatapoonekana wajazie.
Mimi ninachoshauri kipindi hiki kilichobaki wachangie, wasajili, hata kama kukopeshwa ile hela ikopeshwe kutoka sehemu, asajili wachezaji wawili, ile michango inayokuja ile sasa ije kufidia kwa yule mtu aliotoa, lakini wanachama waamini wachezaji hao wawili tumesajili kwa hela zetu.
Itakuja kufidia.
Shida ni kwamba kuja kulipa ni mpaka adilive, labda ilipwe kabla hajaanza kucheza.
Wenyewe inatakiwa itoke sasa hivi.